Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta ametahadharisha dhidi ya kuingiza siasa kwenye mpango wa kitaifa wa utoaji ajira kwa vijana almaarufu Kazi Mtaani. Tahadhari ya rais imejiri kabla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango huo unaolenga kutoa ajira kwa vijana ambao hawawezi kujikimu kutokana na janga la COVID-19.
Ni kwenye hafla ya kutamatisha warsha ya siku 2 ya utoaji mafunzo kwa warakibu na makamishna wa kaunti. Rais Uhuru Kenyatta alitumia fursa hiyo kutahadharisha dhidi ya uingizaji siasa kwenye mpango wa utoaji ajira kwa vijana ambao awamu yake ya pili itazinduliwa Jumatatu ijayo. Mpango huo unalenga kuwasaidia vijana ambao vitega uchumi vyao vimevurugwa na janga la COVID-19.
This is not a process of trying to get kura for one person, one MCA, one MP, one whoever. No. This is a process of ensuring that we assist the most vulnerable in our society during this particular period. And those must be the people. And I will follow very closely because this is something that is very close to me, it's very dear to me.
Rais alitaja awamu ya majaribio ya mpango huo kuwa ya kufana na akawataka warakibu na makamishna wa kaunti kuhakikisha unasimamiwa ipasavyo.
I have seen its impact on the lives of young people, especially here in Nairobi. And that is the same that I expect to see across the country. By properly utilizing these monies, we have seen even a reduction in crime because people are positively engaged. This is what we would like to hear in all our sub-counties.
Aidha, alitoa wito wa uwazi wakati wa kuajiri vijana watakaoshiriki kwenye mpango huo. Awamu ya kwanza ya mpango huo ilihusisha vijana kutoka mitaa ya mabanda katika kaunti za Kiambu, Nairobi, Mombasa, Kwale, Nakuru, Mandera, Kilifi na Kisumu. Takriban vijana 300,000 watafaidika na mradi huo pindi utakapozinduliwa kote nchini. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.